Na kutusaidia kutoka Dar mpaka tufike Mtwara. Sisi kama wachezaji tuko tayari kucheza mechi yetu ya kesho. Yaani tunajua timu tunaenda kucheza nayo kesho, timu ngumu. Ana wachezaji wazuri na sisi tunao wachezaji wazuri tena. So mechi ya kesho itakuwa ngumu, so tutapambana na sisi kama wachezaji.
Pambana kama wachezaji. Swali.
Bruce, mchezo wa kwanza I mean, katika ligi mlipata ushindi na wachezaji wakapiga full card alisema. Furaha ilikuwa kubwa sana baada ya kuwafunga Simba kwa muda mrefu. Baada ya kuwafunga Simba kwa muda mrefu mlipopata matokeo mlikuwa na furaha kubwa sana na tuliona hiyo, lakini pia mkaalikwa na dina sijui lunch. Mchezo wa kesho tunahakikisha mashabiki wa Azam kwamba ile furaha itaendelea ama ndio ilikuwa hii?
Ile mechi ya ligi ishapita tu. Sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho. That one is water under the bridge. So sisi tunaangalia mechi yetu ya kesho tu. So sisi kama wachezaji tunajua kitu tutafanya, taifanya na kitu tutaiona kesho.
Nasibu.
Sawa, naitwa Nasibu na natokea Clouds TV na FM. Wakati Mwalimu Kali anazungumza amesema kwamba Azam ina kikosi kizuri na ina wachezaji wazuri, ila sema tu kuna wakati wanakosa ile publicity. Na mchezo wa kesho ni mchezo wa nusu fainali na nyie ndio ambao mna nafasi ya kuonesha na kudhihirisha kile ambacho amekizungumza mwalimu kwamba kweli kwamba nyie ni wachezaji wazuri, ila sema tu mnakosa publicity tofauti na wenzenu ambavyo wanapata. Ushindi pekee ndio ambao utawafanya mzungumzo zaidi, Azam mzungumzo zaidi, lakini ushindi pekee kesho ndio utawafanya mwende fainali na pengine msimu huu kamaliza na chochote, kafungua kabati kaeka kitu.
Unajua mechi ya kesho sisi kama wachezaji tunajua uti vipi. Cause already mechi ya kesho ina motivate wachezaji, inaonyesha uti wewe kama mchezaji gani. So sisi kama wachezaji tutapita pale, tutaenda kupambana tu. Matokeo ni Mungu anajua tutatokea matokeo yapi.
Swali lingine nataka tuombe. Tumalize.
Bruce, wakati mnacheza kwenye ligi mlikuwa mjaifunga Simba muda mrefu, mjahusishana sana kwenda kuifunga. Hivyo hivyo kwenye FA hamjaifunga Simba kwenye FA muda mrefu. Kama miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwepo michezo yote mitatu ya knockout stage mnapokutana na Simba, labda morali na wachezaji mna kisasi cha kwenda kulipa michezo mitatu mnafungwa kufungwa Songea, Dar es Salaam na michezo mingine.
Kama mwalimu amesema, we don't look at the history. Tunaangalia kitu iko mbele kwetu tu. Kesho mechi nyingine, hii zile mechi ishapita tu.